Karibu mtazamaji, mimi ni Mary Kilobi, mtangazaji wa ishara akiwa ni Meresha Owiti. Jioni hii Rais Uhuru Kenyatta amemtaka kaimu waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i kusimama kidete na amri yake ya kupiga marufuku maandamano ya muungano wa NASA katikati mwa miji ya Nairobi, Mombasa na Kisumu. Rais ametoa agizo hili huku akipuuzilia mbali wito wa kufanya mazungumzo ya kitaifa, akisema hakuna mzozo wowote nchini, kama vile Jeff Kirui anavyotuarifu.
Msafara wa chama cha Jubilee:Uhuru chini ya unahodha wake Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto ulitua kwa kishindo katika eneo la Nyahururu katika kaunti ya Laikipia. Wanajubilee wakimtaka Waziri Fred Matiang'i kutotikiswa kuhusu msimamo wake wa kuharamisha maandamano katikati ya miji mikuu.
Hakuna maandamano ya amani ambaye inakusababisha kuchukua na kupora mali ya mama mboga ambaye anatafuta riziki ya mtoto wake. Hakuna maandamano ambaye inaenda kupiga police station na mawe. Hiyo sio maandamano ya amani. Tunamwambia ukitaka maandamano ya amani, fanya maandamano ya amani, lakini ukilete furugu na kusumbua Wakenya wenzako, lazima utachukuliwa hatua.
Sisi tunamwambia Bwana Matiang'i asimame imara, ahakikishe ya kwamba mtu analeta fujo anapatikana na sheria. We want a peaceful country. Ama ni namna gani jameni?
Wadau wa Jubilee:Uhuru wakimtaka kinara upinzani Raila Odinga kukoma kutoa masharti kuhusu uchaguzi na badala yake ajiandae kukabiliana nao debeni.
Awachane na maandamano, awachane na masharti, awachane na Chebukati, awachane na Chiloba, awachane na wale wana print ballot papers, ajipange kwa uchaguzi kwa sababu Wakenya wako tayari.
Umoja wa Mataifa na mabalozi kutoka nchi za kigeni wametoa wito kwa serikali na upinzani kufanya mazungumzo, lakini Rais Uhuru Kenyatta anasema kiini cha mtafaruku uliopo ni kile anachotaja kuwa mbinu ya upinzani kutaka uongozi kinyume cha katiba.
The problems that we have are a result of one man who goes by the name of Raila Amolo Odinga, who has refused to be a Democrat, who has refused the will of the people and is desirous to take power through the back door by causing violence, commotion and chaos in Kenya.
Kazi yake ni kitendawili, mpira huyu mpira yule, mtego nasa huyu nasa yule, sarakasi tibin, uchawi tialala. Sasa mimi nauliza nyinyi, mtashindwa kuamua kati ya Uhuru Kenyatta na Bwana Kitendawili?
Baada ya ziara ya kaunti ya Laikipia, Rais na msafara wake walifululiza katika kaunti ya Nyeri, hapo kesho akitarajiwa katika kaunti za Garissa, Kitui na Machakos kwenye juhudi zake za kutafuta uungwaji mkono kwenye marudio ya kura ya urais siku 10 tu kabla ya uchaguzi huo. Jeff Kirui, KTN leo Wikendi.